Nyumbani ambapo tunaambiwa Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetoa tahadhari ya ugonjwa wa homa ya manjano kwa wananchi wote, hasa wote waliopo katika mikoa inayopakana na Kenya pamoja na maeneo yote ambayo watu huingilia nchini. Tahadhari hiyo imekuja baada ya Angola na Kenya kuthibitika kuwa na wagonjwa wa homa ya manjano na wizara hiyo kutoa agizo la kuwataka wageni wote wanaoingia nchini, hususan maeneo ambayo yamekuwa na wagonjwa wa homa ya manjano, kuhakikisha wanakuwa na kadi ya homa ya manjano, kadi ya chanjo. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, waziri wa wizara hiyo Ummy Mwalimu amewaonya baadhi ya maafisa wa afya mipakani mwa nchi ambao wamekuwa na tabia ya kuuza kadi za homa ya manjano bila kuwachoma sindano husika wanaohitaji.
Kuna mtindo nao, mtu unatakiwa kupata homa ya manjano badala unatakiwa kupata chanjo, badala ya kupata chanjo unaenda tu pale airport unauziwa kadi ya 50,000. Na hili ni jibu. Nitakuja kuwavamia watu kwenye mamlaka, kwenye viwanja vya ndege wote. Yaani mtu achanjwe, badala ya kwenda pale unampa 50,000 unamwandikia kadi, lakini mtu anatakiwa kuchanjwa, achanjwe kweli.
Katika hatua nyingine, Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imesema wagonjwa wawili waliofariki dunia wakati wakipatiwa matibabu kwenye hospitali ya taifa Muhimbili wakidhaniwa kuwa na dalili za ugonjwa wa Ebola. Vipimo vya uchunguzi vilivyofanyika kwenye maabara ya taifa vimebainisha kuwa hakuna aina ya magonjwa yaliyohisiwa kama dengue, chikungunya, Ebola, Marburg, homa ya manjano au malaria.
Wagonjwa hawa wawili wote, sampuli zote hizi hazina magonjwa hayo ambayo nimetaja, yaani hakuna malaria, hakuna chikungunya, hakuna Ebola, Marburg, hakuna homa ya njano, dengi, wala hakuna homa ya bonde la ufa. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna aina nyingine.
Mmoja ametokea Kinondoni, mwingine ametokea Mapinga Bagamoyo. Lakini kabla ya hapa, huyu wa Kinondoni alikuwa ametokea Nyololo Iringa, na huyu wa Mapinga alikuwa ametokea Moshi.
Wizara hiyo imezitaka kaya na familia kuchukua hatua za kukabiliana na kuenea kwa ugonjwa wa kipindupindu ambao kwa kipindi cha wiki moja iliyopita jumla ya wagonjwa walioripotiwa ni 738 na vifo ni 16. Mikoa 13 ndiyo iliripotiwa kuwa na wagonjwa wapya wa kipindupindu ikiongozwa na mkoa wa Manyara wenye wagonjwa 110, Mwanza wagonjwa 92, Geita wagonjwa 88, Morogoro wagonjwa 82 na Mara wagonjwa 80. Tangu mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu uanze, ikiwa ni zaidi ya miezi 6 sasa, mikoa 23 imekwisha ripoti kuwa na wagonjwa wa kipindupindu. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.